Tofauti na zile ambazo tulikuwa tumezoea hapa nyuma kidogo.
Ndio.
Leo pilika pilika kama zimekuwa nyingi.
Unajua hata daladala zimejaa wanafunzi leo.
Nikaona magari leo nimeona mengi kweli. Yani nikasema
Ah. Leo pamechangamka.
leo kumechangamka, sio kawaida leo.
Leo daladala zinafanya kazi kuliko kupita maelezo.
Sasa kwa hilo bwana, na ukiachana hivyo leo bwana, unakutana na wanafunzi kama ulivyosema.
Mm. Mm.
Kuna wanafunzi leo wamependeza mashallah.
Sana.
Tunajua leo upya upya, kuna wale ambao wanaanza darasa la kwanza, kuna wale ambao wameingia form 1, kuna wale ambao wametoka kidato cha kwanza wameingia cha pili, cha pili kwenda cha tatu.
Leo kila mwanafunzi ananukia. Mm. Mm. Cha tatu.
Kila mmoja yani leo ulikuwa unakutana nao darasa la 4 kwenda la 5, la 5 la 6, yani hivyo hivyo.
Mwanafunzi anawaka.
Ili mradi tu wanafunzi. Kuna wale awali pia leo kwa mara ya kwanza ndio bismillah wanaenda shuleni leo, unaona?
Mm. Mm.
Kwa hivyo vitu vingi sana tumekutana nao.
Wenyewe leo ndo kwa mara ya kwanza ndo wanaingia shuleni wale
Wale shule ya nani, darasa la awali tunasema hivyo, wale kwa mara ya kwanza.
wanaoingia darasa la kwanza. Nakumbuka zuo wakati naanza la kwanza nilirudi mimi.
Maana bora la kwanza sasa awali, yani awali unajua ndo unaanza ni.
Ile chekechea.
Yani ile chekechea ndo unaenda ndo kwa mara ya kwanza ile.
Chekechea mimi nilirudi nyumbani tu.
Kwa nini? Ulikuwa unaona uelewi?
Njaa ilikuwa inauma, afu sielewi. Nikaona ngoja nirudi zangu nyumbani, lakini nikarudishwa tena.
Bwana, sisi tumeona tufungue shule pamoja na afisa elimu kutoka kata ya Iyumbu. Tupo naye hapa Mr. Yasin Mponda.
Mm.
Karibu sana.
Asante sana.
Habari za Iyumbu?
Iyumbu kuko salama,
Habari ya kufungua shule.
hakika tunaendelea vizuri.
Vipi kwanza?
Bwana Mr. Yasin anajaa kweli kwenye mic. Mbona kama naona?
Kama sijampata vile. Naona kama vile ajai vizuri hivi ili tuweze kwenda naye vizuri.
Hapo sasa tutaenda sawa.
Leo tarehe 13 leo kama tulivyosema, leo mambo yamekuwa mengi sana.
Mengi sana.
Ikiwa leo ni shule ndo zinafunguliwa kwa mara ya kwanza. Wewe ukiwa kama afisa elimu kutoka kata ya Iyumbu, na tumeona unajua sasa hivi mobaba hamasa sio tu kwenye mpira.
Mm.
Kwa sababu sasa hivi hata mpira zamani watu walikuwa wanaenda tu.
Zamani watu walikuwa wanaenda.
Lakini siku hizi bila hamasa watu hawaendi.
Watu hawaendi.
Umeona?
Hivi kwa nini?
Sasa nimeona kama hili nani la hamasa hili limekuja mpaka huko kwenye elimu. Naona sasa hivi pia kwenye elimu pia kuna hamasa kubwa sana.
Kuna hamasa.
Hamasa of course ni nzuri, inasaidia pia kwa sababu tunaenda kuwaamsha hata wale ambao walikuwa wamelala.
Mm.
Tunawaamsha wale ambao walikuwa wanahisi kwamba pale walipo ni sahihi, kumbe sio sahihi.
Sahihi.
Kwa 2025 kwa jiji la Dodoma ama mkoa wa Dodoma, tunataka kujua hamasa kwa uandikishwaji wa wanafunzi kuanzia elimu ya awali mpaka sekondari iko vipi?
Asante sana. Kwanza ni washukuru sana kipindi pendwa kabisa kuweza kufika tena siku ya leo. Kwa hakika nafarijika sana nikiwa katika eneo hili.
Karibu tena.
Asante sana. Na kubwa kabisa nikiwa nakuja katika masuala mazima ya elimu na hamasa kwa ujumla. Hamasa ni kubwa sana katika eneo letu hili la halmashauri ya jiji la Dodoma. Ndio tuna watu wa aina mbalimbali, tumewapokea watu wa aina mbalimbali. Kwa hiyo bado tunaendelea kuitengeneza kacha yetu ya kutia hamasa kwa ajili ya watoto wetu kuweza kuripoti mashuleni. Na imekuwa kubwa kwa sababu tunaamini kabisa lazima tutengeneze hamasa katika eneo la elimu. Leo elimu haina ada. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameondoa ada. Kwa hiyo kuna wimbi kubwa la watoto wanatakiwa waingie madarasani. Lakini pia kuna mtaala ulioboreshwa. Wengi walikuwa hawaelewi. Leo mtoto mwenye umri wa miaka 5 anatakiwa aanze elimu awali.
Okay.
Sasa kupitia hamasa yetu hii lazima tutengeneze awareness, watu watambue kwamba sasa okay, nina mtoto wangu ana umri wa miaka 5, yupo nyumbani tu huyu anacheza cheza bado, ngoja afike miaka 6 ndo nimpeleke shuleni. Kwa hiyo tunatumia njia hii kutia hamasa watoto wetu waweze kuingia shuleni kwa elimu awali. Na hawa watoto tunawazingatia sana hata wale ambao wenye mahitaji maalum, yani walemavu. Tunaamini wana haki kubwa kabisa kupata elimu hii, lakini inawezekana zamani watu walikuwa na ficha hawa watoto, walikuwa wanaona kama laana hivi, lakini hawa watoto wanafanya vizuri hata katika mitihani ya darasa la 7 tukiwafuatilia, na watoto wapo katika waliofaulu katika mitihani hiyo ya darasa la 7. Kwa hiyo tunatia hamasa zaidi kutengeneza watu watambue, na tupo katika mtaala ulioboreshwa. Kuna maboresho makubwa kabisa katika eneo la elimu ili waweze kutambua na waweze kumleta mtoto, hususan siku kama ya leo watoto ni wengi wameingia katika shule. Halmashauri ya Jiji la Dodoma leo watoto kila shule kama ninavyozungumza watoto wameingia wengi kabisa. Lakini tulikuwa tunawazungumzia hata wale ambao hawajakamilisha labda sare zao za shule, pia nao tumewahitaji wafike shuleni. Leo masomo yameanza. Halmashauri ya Jiji la Dodoma walimu wote sasa hivi wako darasani wanawafundisha watoto kwa ajili ya mustakabali wa kidhi zile siku za kufundisha zile.
Okay.
Sawa, na sasa hivi unasema kwamba kama nilivyosema pale awali, hatuendi bila hamasa, lakini pia na wewe umekuwa ni mmoja ambaye pia unakuwa unaifanya pia kazi hiyo ya kuhamasisha.
Hakika.
Kwa mwaka huu 2025, vipi ulipokuwa unapita pale mtaani na kispika chako? Maana amekuwa ni mtu ambaye anatembea na kispika
Kwanza mwaka huu umepita nacho?
Kispika kimepita.
Mwaka huu umepita eh?
kama kawaida, na kispika chake cha kuhamasisha.
Kabisa.
Umekuwa ni mtu ambaye pia kupita na kispika kile kuhamasisha.
Hakika.
Na nafikiri kwa jiji la Dodoma ulianzisha
Naam, naamini nimeanzisha.
Kama wewe ndio tulianza kuona kwenye kuanzisha kwenye kispika. Juzi hapa nilikuwa mtaani kule maeneo ya Area C. Nilikisikia kispika pia kimepita, mtu anahamasisha.
Ndio.
Of course mimi naipenda, ni nzuri. Kwa sababu yani tena alikuwa anahamasisha vizuri sana kwamba jamani mpeleke mtoto shule.
Ndio, ndio.
Mtoto akae nyumbani tusije tukafundisha.
Kabisa.
Yani tabia zile zote mbaya alikuwa anazitaja kila kitu yani kwamba alikuwa anaweka wazi. Kwa hiyo hata mzazi pia anaona kabisa kwamba anahamasika.
Anahamasika.
Lakini mimi ambacho nataka mimi hapa na mababa tulikuwa tunajiuliza, kwa nini sasa hivi eti hatuendi bila hamasa mpaka eti kwenye elimu? Kwamba mimi mzazi najua umeshasema mtoto wangu huyu ni form 1, si ndivyo?
Ndio.
Amefaulu, natakiwa nimpeleke shule. Kwani ile barua tu ilikuwa haitoshi labda mpaka sasa mnasema tuingie mtaani?
Yaani kwamba mzazi mwenyewe pia jukumu lake halijui la kwamba anatakiwa kusomesha mtoto.
Swali zuri sana hili. Hili swali ni swali ambalo nataka niliunganishe na swali lile la lishe.
Mhm.
Hivi mzazi ajui kwamba mtoto anatakiwa ale shuleni mpaka mtie nguvu kwenye lishe?
Mhm. Mhm.
Yes.
Naliunganisha hili swali. Ni kweli wazazi kuna wakati wako kama chini hivi.
Okay. Mm.
Tumeishi kimazoea kwamba ngoja mtoto wiki ya kwanza hii hebu nimuache kwanza, kutakuwa na mambo ya kufanyika kule shuleni, mambo ya usafi, sina umuhimu nao mkubwa sana hili, basi hebu huyu mtoto atulie kwanza wiki ya kwanza na ya pili.
Mhm. What? Yes.
Lakini sio hivyo. Hivi tunavyozungumza sisi katika siku zetu za masomo zile 194 tunazifuata kama zilivyo. Yaani leo tunavyozungumza sio siku ya usafi kwa mtoto.
Mhm. Mhm.
Mazingira tayari tunategemea kwamba shule zote washaweka mazingira mazuri kwa ajili ya usafi. Kwa hiyo bado wazazi ama walezi wapo katika ile notion kwamba siku ya leo wataandaa mashamba, wataandaa mazingira ya usafi, madawati yasafishwe.
Mm. Madawati yasafishwe.
Sivyo hivyo, ni siku ya masomo. Kwa hiyo hamasa tunaitia na tunavyotangaza utasikia tunaanza masomo. Kama unakinifuatilia katika kipaza kile, nasema siku ya tarehe 13 Januari mwaka 2025, siku ya Jumatatu, tunaanza masomo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mzazi na mlezi mlete mtoto kwa ajili ya kusoma.
Mm.
Tunaanza kutimiza wajibu ule wa kuhakikisha mtoto wetu anaenda kufundishwa. Na walimu wako vizuri.
Mm.
Walimu nashukuru siku hizi walimu wamepata elimu, wanaenda semina, walimu wanapewa miundo mbinu, njia, methodologies zile, njia za kufundishia mbalimbali za kuhakikisha watoto wetu kuanzia ile darasa, ile elimu awali kuelekea darasa la kwanza, watoto wote sasa hivi wawe na uwezo wa kusoma, kuandika na kuhesabu.
Mm.
Hizo ndo mbinu ambazo tunazitumia.
Mhm.
Kwa hiyo hatuna muda wa kupoteza. Mzazi lazima tumtie hamasa sasa. Wapo wazazi wengine inawezekana wasikilizi kwenye radio, inawezekana waangalii kwenye television, basi tunawapitia sasa door to door.
Mm.
Tusikie sasa nyie wazazi ambao inawezekana mnakaidi kwamba mtasema kisingizio gani.
Mm.
Kwa hiyo tunawafikia na tunashukuru, uitikio ni mzuri na wengine wanaendelea kujifunza kwa sababu tunawafikia katika maeneo yao.
Mm.
Na Zuu ukikutana na mwalimu ambaye yupo serious na kazi yake, leo ndo anakufundisha kile kitakachotoka kwenye mtihani wa mwezi wa 3.
Okay. Mm. Umeona eh?
Sasa wewe ambaye hujampeleka mwanao,
Wewe ambaye hujaja sasa.
kinatoka wewe ndo unaanza kushangaa mlifundishwa lini, ndo unakuja kuambiwa siku ya kwanza kabisa.
Siku ya tarehe 13 ndo ilikuwa nani, ndo mara ya kwanza hii.
Ndo mwalimu alikitoa na alisema kwenye mtihani kitatoka.
Mm. Ukiwa ni afisa elimu kutoka kata ya Iyumbu. Kutoka sasa kata ya Iyumbu. Mwitikio ukoje kwa huko?
Namshukuru Mungu.
Tuseme kuanzia kwenye uandikishwaji.
Ndio.
Kwa wale ambao wameandikishwa darasa la awali, la kwanza, mpaka wanaoenda sekondari kwa ujumla.
Ndio. Sawa kabisa. Kwa hakika katika kata yetu ya Iyumbu, kwanza kabisa tulitengeneza mazingira ya ubainishaji.
Mm.
Kupitia maoteo tuliweza kutambua kila mtaa.
Mhm.
Huu mtaa kuna mtoto gani kwanza na umri wa kwenda kuanza elimu awali.
Mm.
Huu mtaa, kwa sababu kwetu pale tuna mitaa minne, mtaa wa Nyerere, mtaa wa Udom, Iyumbu na Mwinyi.
Okay. Mm.
Kwa hiyo wale tukakaa na wale wenye viti wa mtaa, lakini wakati huo huo na wale watendaji wa kila mtaa, tukaambiana, jamani, sasa tunahitaji kwenda kuandikisha watoto.
Okay. Mm. Mm. Mhm.
Mheshimiwa Rais ameshatupa nguvu, hawa watoto hawana sababu yoyote, na sisi sasa tuongeze nguvu Kuhakikisha kwanza tunawabainisha.
Ya kukaa nyumbani.
Kwa hiyo watendaji pamoja na wenye viti pamoja na eneo letu la elimu tukakaa chini kuangalia. Kwa hiyo tukatengeneza maoteo kwamba tunatarajia 2025 siku ya Januari tarehe 13 watoto kadhaa wa elimu awali wanahitajika wafike.
Mhm.
Kwa hiyo kabla tumeanza mapema tokea mwezi wa 11, kabla hatujafungua shule Januari, tumeanza kuwapitia hawa watoto. Wenye viti wameanza kuwatafuta, wazazi wamekuja kwa ajili ya kuandikishwa.
Mm.
Kwa hiyo wamefika pale, wameandikisha watoto, tunawaona.
Okay.
Lakini hata hivyo tulikuwa tunawajali pia watoto wale wenye mahitaji maalum. Mtoto ana changamoto ya usikivu, ya uoni hafifu, huyu mtoto ana ulemavu kidogo.
Mm.
Nao pia tumewatengenezea miundombinu mizuri ya kuhakikisha na wao wanaikuwa katika watoto wa kuingia shuleni Januari hii.
Mm.
Kwa hiyo tukawapata wale watoto. Na watoto wa darasa la kwanza uzuri wake ni kwamba mwaka jana mwitikio ulikuwa mkubwa sana. Kwa hiyo watoto wa elimu awali walikuwa wamevuka malengo. Ilikuwa 120%.
Mm.
Kwa hiyo mwaka huu tunategemea watoto wale wale wa awali wanakwenda darasa la kwanza. Kwa hiyo tumepata mbinu nzuri ambayo inatusaidia. Kwa ushirikiano wa wenye viti wa mtaa pamoja na watendaji, pamoja na sisi katika idara ya elimu kupitia kata, tumeweza kufanya vizuri katika kuhakikisha watoto wetu wote hawa wanaingia kwa ajili ya kuanza masomo.
Mm.
Okay.
Ndio.
Leo wakati asubuhi najiandaa, nikutana na mtoto mmoja mida ya saa 1 kama na nusu hivi.
Ndio.
Yeye ndo kaamka.
Du.
Ndo kaamka ndo anajiandaa. Nikamuuliza mbona shule saizi? Akaniambia leo si unajua usafi usafi na nini, hii tuwekee sawa. Ni kweli kwamba siku ya kwanza ni lazima watoto, unakuta mtoto ana haki ya kuchelewa au labda mzazi anamwacha tu mtoto kulingana na labda shule kutakuwa na usafi na nini. Ni kweli utaratibu upo hivyo?
Ni kosa kubwa sana mtoto kuwa na notion ya aina hiyo. Kweli tunawafundisha watoto wetu kuwa katika mazingira mazuri, safi, ambayo yanamfanya yeye aweze kuwepo darasani na kupata kile ambacho anapokea kutoka kwa mwalimu. Siku kama ya leo lazima tuangalie kuna ile ratiba ya shule imewekwa. Mtoto atafika pale saa 1 kuelekea mpaka saa 1:15. Mtoto pale ataweka mazingira, kwa sababu tuna miundombinu ambayo inawezekana imechafuka pale, usafi unatakiwa ufanyike. Kwa hiyo atafagia. Baada ya hapo tutakwenda mstarini. Leo mstarini, yani siku ya kwanza mstarini kunakuwa pazuri, kwa sababu tunaupokea mwaka katika eneo letu la shule, lakini tunawakaribisha wale watoto wa elimu awali wa darasa la kwanza na hata wale wageni wengine.
Mm.
Tunaingia katika eneo la elimu. Naomba mtoto ambaye ulikuwa sehemu yoyote ile, kulikuwa na changamoto zozote, sasa amini uko sehemu salama na umerudi, kwa sababu tuna ulinzi kwa mtoto sisi.
Mm.
Kwa hiyo mtoto anaamini sasa yupo chini ya elimu, yupo chini ya uongozi wa shule. Kwa hiyo pale moja kwa moja mwalimu mkuu akisimama kwa ajili ya kuongea na watoto, atawakaribisha watoto.
Mm.
Kwa hiyo tunategemea mtoto yoyote yule ambaye yupo shuleni anatakiwa awepo, ili kwanza asikie leo mwalimu mkuu anaongea nini.
Anaongea nini?
Atampa matokeo ya nyuma. Darasa la 7 matokeo yametoka, darasa la 4 matokeo yametoka.
Ndio.
Watoto wengi hapa walikuwa nyumbani, inawezekana hawajui shule zao zimefanyaje. Kwa hiyo mwalimu mkuu ataanza kuwapongeza watoto waliomaliza darasa la 7 na watoto waliomaliza darasa la 4 kuelekea darasa la 5.
Mm. Mm. La tano.
5.
Sisi kama sisi pale, nashukuru ufaulu wetu ni mzuri.
Mm.
Tumepata B nzuri kabisa, tumetoka kwenye C, maana yake tunazidi kupanda. Kwa hiyo mwalimu mkuu pale atawapongeza walimu, piga makofi kwa walimu, atapigiwa makofi walimu, piga makofi kwa wanafunzi waliofaulu.
Mm.
Pia tunao wenzetu wa darasa la 4 wanaingia darasa la 5, wapigieni makofi. Ile ni hamasa nzuri, motisha nzuri kwa watoto.
Sasa.
Huyu mtoto aliyokuwa nyumbani hawezi kujua.
Mm. Mm.
Lakini kuna changamoto kutokana labda na maeneo yetu.
Mm.
Tutaanza kupewa maelekezo, jamani, hamkuwepo kwa muda kadhaa, lakini kuna mabadiliko. Ile njia sasa tulikuwa tunapita tusipite.
Mm.
Unaona? Mtoto waambie na wazazi pia, ile njia tusipite, kuna changamoto ya kuja siku ya yes.
Hiyo ndo maana ya kuja siku ya kufungua shule.
Kuna mvua zimenyesha, kuna maeneo kuna maji. Watoto wengi wanapata changamoto sana kwenye maeneo hayo.
Mm. Mm.
Hatupiti huko sasa hivi.
Bana, sasa hivi si ruhusa kupita. Na mwalimu mkuu akiongea, nikimuona yoyote, najua mtoto ana respond vipi.
Mm. Kabisa.
Kwa hiyo hii inatupelekea tujue kwanza mazingira yetu siku ya kwanza, lakini kuna maelekezo. Jamani, muhula wetu utakuwa hivi, tutakuwa na mitihani, tutakuwa na mazoezi, tutakuwa na michezo katika mazingira haya. Kwa hiyo wote tukaribie katika shule, karibuni sana.
Mm.
Natokea pale tunafanya maombi, baada ya hapo watoto wanaingia
Mm-hmm.
Sababu unakuta mzazi mwingine mwanae anamsafirisha kesho ujue.
darasani.
Ndio.
Wiki hii hamna chochote. Unaenda mtaenda kucheza tu kwa hiyo.
Eh.
Yaani unakuta mtoto kesho ndo anasafirishwa kutoka Kilimanjaro kwenda Dar es Salaam.
Ndio. Kabisa.
Tatizo sana hilo.
Sawa bwana, sisi tunasema hongereni sana wote kwa pamoja na jiji zima la Dodoma, hususan kwenye upande wa elimu kwa kulisimamia hili vyema, na watoto pia uandikishwaji kwa mzuri, lakini hata pia ripoti zao ama inasema kwa kuripoti mashuleni kwa siku kama ya leo, kwamba hii pia umetufungua ama tumeenda kufunguliwa wazazi wengi kwamba leo sio siku zile ambazo tulikuwa tunadhania kama zamani kwamba leo tunaenda kufanya usafi, tunaenda kufanya nini.
Ndio. Asante sana. Asante sana. Ndio.
Kumbe sasa hivi nafikiri kuna utaratibu ambao tayari umeshapangwa kwamba masomo yanaendelea vizuri, lakini kama swala la usafi, na maana kipindi cha likizo pia kuna taratibu nyewe wenyewe kama walimu mtakuwa mmejipangia mnafanya nini na vitu kama hivyo, kwamba sisi tukija Jumatatu leo, kama leo tarehe 13, kama Kiswahili ndo kinaanza pale, nani ratiba inaonyesha hivyo, basi moja kwa moja mwalimu wa Kiswahili ataingia darasani, moja kwa moja mwalimu wa hesabu ataingia darasani.
Ndio, masomo yanaendelea sasa. Ndio. Kabisa. Kabisa. Yes. Ndio. Hakika. Darasani.
Huyo ndo mwalimu lazima ambaye yani lazima leo afundishe.
Mwalimu wa hesabu au lazima awepo. Hivi kwa nini hivi ukiwa kama afisa elimu unaweza ukatuambia ili tunataka yani unajua kuna mwalimu ambaye sasa hapa tunarudi kidogo shuleni.
Wewe sasa.
Unajua enzi ya kusoma na tupo shuleni kabisa, na leo ndo tumefungua shule
Tupo shule, tupo shule.
Ndio.
hii. Mimi naona kwa kila mtu jamani kaipitia jamani, labda kwa wale jamani somo la hesabu
Uombea mwalimu hesabu afe.
sio tu afe asije shule. Shule kama vile inafunguliwa asiwepo.
Hivi unaona kama zile memes, mwalimu hesabu mvua imenyesha darasa limejaa maji, lakini
Lakini yupo.
hii kwa nini afisa?
Hivi huwa ni utaratibu kwamba lazima uwepo, lazima uwepo.
Au ni mafunzo ya walimu wote wanaofundisha hisabati?
Mwalimu wa hesabu ni mwalimu ambaye ni lazima kwanza kuona kazi ya mwanafunzi pindi anapokuwa amemaliza tu kufundisha, kuiona amefanyaje mpaka amefika hapa. Kama ni jibu basi hataki jibu, anataka kuona hadi njia.
Ndio.
Kasumba ya wanafunzi,
Ile swali kazi jibu. Swali ile hapa kazi ulivyofanya.
Lazima aone.
Kasumba ya wanafunzi wengi wanatamani kurahisisha mambo.
Of course.
Sasa mwalimu wa hesabu hataki kukubali hiko kitu. Anataka uonyeshe ulipopita njia mpaka ulipopata jibu. Kwa hiyo endapo utakuwa umeondoka kwenye somo lake katika muda fulani, maanake hujamuelewa, hutaweza kufanya hivyo.
Utoe.
Bahati nzuri ni walimu wazuri sana kwenye kufuatilia, wenyewe wanasema
Yes.
Sana.
wakali.
Walimu wa hisabati
Sana.
Yes.
wanafuatilia mno.
Sasa mwanafunzi kufuatiliwa, unajua tena. Kwa nini anifuatilie?
Hatupendi kufuatiliwa.
Lakini ni somo zuri na ni somo ambalo kiukweli walimu wake ni bora sana, ukiwasikiliza unafaulu.
Of course.
Bahati mbaya ni somo linahitaji sana mazoezi kila wakati na umakini kufuatilia.
Na umakini zaidi mwalimu anapokuwa darasani.
Ndio.
Na taratibu za mwalimu mwenyewe hatakiwi kuwa mpole.
Kabisa. Inawezekana akawa mpole katika muonekano, lakini kazi yake inamhitaji afuatilie, kwa sababu bila kufuatilia mtoto hawezi kujua hesabu.
Awe afuatilie.
Ndio.
Na mtoto hawezi kujifunza akiwa peke yake, lazima apate mtiririko wa ufundishwaji.
Sasa pale kwenye kufuatilia pale ndo ukali unapoingia.
I say walimu wa hesabu wote tuwape maua yao.
Bwana anatumia message na Helman Delima anasema zamani ilikuwa kwenda shule mpaka mkono wako ushike sikio. Sikio la huku.
Sikio la huku ile zamani ile ndio kipimo cha kwamba unaweza kuanza darasa la kwanza.
Ndo kipimo. Lakini sasa hivi naona watoto wengi mpaka tena mkono unaenda kugusa kidevu.
Hamna
Hamna sasa hivi.
hizo zishapita. Sasa kama mtoto wa miaka 5 anatakiwa aanze awali.
Sasa hivi sio watoto mikono mirefu.
Sasa hivi hamna hiyo.
Wewe ukimwambia shika hii mkono unaenda mpaka kwenye kidevu. Sasa hivi naona kipimo cha sikio hakipo.
Lakini Shabani Kumba kutoka Maili Mbili Oysterbay yeye anasema kwamba afisa elimu wa kata Iyumbu kwa anayoyasema kama anazidi kumuelewa yupo vizuri sana. Yeye anasema hivyo, anasema na hata kama shule zimefunguliwa na leo ni usafi, nani asafishe kama siye mwanafunzi? Mnyausi OG John Chilemu. Na ndio maana hapa Bwana Yasin Mponda ametueleza kwamba kuna muda ambao unawekwa. Na ndio maana watoto wanatakiwa wawahi muda ule ule. Saa 1 kamili uwepo shuleni, si ndio? Saa 1 kamili yani kikute tayari ipo shule, ili kwamba kuna kile kirobo saa ambacho kitatumika kwa watoto kutengeneza mazingira yao.
Kabisa kabisa. Ni kweli.
Wewe unaingia darasa la 5, si ndivyo? Darasa jipya. Hujaenda kuangalia utakaa wapi, hujaenda kuangalia dawati lako limekaa vipi. Kwa hiyo lazima uwahi ili uangalie mwalimu anapokuja unajua anakaa hapa.
Kabisa.
Unaweza ukajikuta unaingia darasa la pili na wewe la sita.
Kwa sababu hata
Kutana na watoto wa darasa la pili. Kwa sababu siku ya kwanza ukuwepo.
hujafuatilia, si ndio? Anasema jamani, mimi mmenikumbusha mwenzenu, nilikuwa nikimwona mwalimu wa hesabu alikuwa anaitwa Mwalimu Mtabi, mimi nilikuwa naruka dirishani. Mama Awadhi anasema alikuwa anaruka kabisa.
Hiyo dirisha lina nondo ya.
I say, sawa bwana, labda una lipi la kutuambia kuhusiana na swala hili la hamasa na Kuripoti kwa wanafunzi kwa ujumla ambalo labda tumelisahau hususani kwa mkoa huu wa Dodoma.
Asante. Kwanza kabisa ni waombe wazazi na walezi, hebu tushirikiane na walimu wetu. Tutoe ushirikiano wa dhati kabisa kwa walimu wetu. Tuna mambo mengi sana ya kujenga kwenye elimu, lakini kama tutoungana tukacheza katika kiwanja hiki pamoja, tutampoteza huyu mwanafunzi. Yapo mambo mengi inawezekana wengine wanayachukulia tu kwa sababu mwalimu kazungumza, wa kufaulisha ni mwalimu, lakini mtoto hawezi kufaulu endapo mzazi atakuwa yuko pembeni ama mlezi atakuwa yuko pembeni. Tuungane. Leo tuna changamoto ya lishe. Wazazi tuungane kwa pamoja, taratibu zifuatwe, watoto wapate chakula shuleni. Sisi watu wazima tu naona fikiri ikifika muda fulani njaa inauma, utamani kusikia chochote.
Ndio.
Vipi mwanafunzi ambaye yuko darasani? Kwa hiyo niwaombe sana wazazi pamoja na walezi, tuungane na walimu, tuende kwa walimu wakuu, tuende kwa wakuu wa shule, tuone wanataka tufanyeje ili watoto wafikie katika malengo yao. Walimu wako ni bora sana, walimu wazuri, wana uwezo mkubwa wa kufikisha ndoto za mtoto wako. Tuwaamini walimu, lakini tushirikiane nao, tuwape nafasi, tuwashauri, tusiwe ni watu wa kulalamika, tutengeneze mazingira mazuri. Sisi tunaamini kabisa katika eneo la Dodoma tutafanya vizuri zaidi, kwa sababu wapo walimu bora, miundombinu yetu ni mizuri, lakini pia ratiba zetu ziko vizuri kwa ajili ya mtoto kujifunza. Kwa hiyo tutumie muda huu tukaungane, tukaangalie haya taaluma pamoja na lishe.
Okay.
Haya tukiyaweza tukayamudu, hakika tutakuja kuzungumza mengine katika kipindi hiki. Tunaamini kabisa tukiyajenga hayo, tukapendana, mpende mwalimu wako, mpende mwalimu ambaye anamfundisha mtoto wako. Mfuatilie, ongea naye, kuwa na namba. Kuna mzazi anakosa hata namba ya mwalimu.
Ana.
Ana yeye kwenye vikao wa kwanza kanyosha mkono, walimu 1 2 3. Hapana. Elimu ni mchakato, lazima tuchakate. Huyu mtoto tukiwa pamoja tutamfikisha katika mafanikio makubwa.
Na wazazi wa
Sawa, na la kumalizia hapa, umezungumza mengi kwamba leo wanafunzi pia hata wale ambao hawana sare wameruhusiwa kuingia darasani wapate elimu, sare zitakuja baadaye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa sisi tunasimama hapo hapo kwenye sare. 103.3 CFM, sisi tuna kampeni yetu.
Ndio.
Ndugu afisa elimu kata ya Iyumbu, kampeni yetu inaitwa Nipendezeshe Nisome. Hii huwa ipo kila mwaka.
Wow.
Na safari tutaenda Kongwa, tutaenda Chamwino na Dodoma mjini.
Ndio.
Dodoma mjini tutaenda shule ya Makulu pale.
Sawa kabisa.
Ndio ambapo tumeichagua hiyo. Yote ni kwa sababu kwenda kuwapatia wanafunzi uniform, wale ambao leo hii wapo ambao wamekuja hawana uniform, lakini wapo ambao wamekuja nazo zimechakaa, ambazo kikweli hata kwa macho hivi ukizitazama hazitamaniki, ila tu inabidi waende hivyo hivyo.
hazifai.
Na tulienda, tulishuhudia, tuliona mwanafunzi anakuja na nini ile sweta ni imebakia nyuzi tu. Umeelewa? Lakini sisi tunasema nipendezeshe nisome, lengo ni kuwapa wanafunzi uniform. Na kwa mwaka huu tunatarajia kupendezesha wanafunzi 500.
Wow.
Tarehe 24 itakuwa ni siku ya elimu duniani.
Ndio.
Tarehe 24 mwezi wa kwanza tutaenda kuvalisha watoto shati, kaptura, socks ama shati, sketi, socks.
Ni kweli kabisa. Ndio.
Ni shilingi 15,000 tu. Afisa elimu kutoka kata ya Iyumbu, Mr. Yasin Mponda, tupo naye hapa.
Ndio.
Kwanza unaiambia nini CFM kwa hili ama kwa kampeni hii? Alafu baada ya hapo pia wewe ukiwa kama afisa elimu, ukiwa kama mzazi, ukiwa kama mlezi, utaenda pia kutusaidia kuwavalisha watoto wangapi?
Sawa kabisa. Kwanza niwape kongole.
Asante.
Asante sana.
Ilibidi niheme yani. Katika wadau wa elimu kuna kitu nitamani sana kizungumze. Yani tusiiachie serikali peke yake katika swala zima la elimu. Kweli mama ameondoa ada. Sisi wengine tumefanya nini katika eneo la elimu?
Ndio.
CFM hongereni sana.
Asante.
Asante sana.
Hili ni eneo ambalo lina mchango mkubwa kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika eneo la elimu.
Sasa.
Lakini ni mchango mkubwa katika jamii. Watoto wapo aina mbalimbali, sio wote wenye kuweza kukidhi mahitaji haya. Kwa kweli baada ya kongole kubwa kabisa, Mungu awabariki sana.
Kabisa. Amina inshallah.
Mmeweza kuwaza kitu kikubwa ambacho ni sadaka kubwa sana mbele ya Mungu.
Amina.
Na kupitia kipindi hiki naamini kabisa, nipendezeshe nisome.
Nisome.
Hakika hii itabaki katika alama kubwa ndani ya nchi yetu hii ya Tanzania.
Kabisa.
Nami naungana nanyi kwa sababu sisi ni wadau pia wa elimu. Watoto watano
Wow.
Asante.
nitawavalisha.
Asante afisa.
Shukrani sana Mr. Yasin Mponda, asante sana kwa hilo.
Nashukuru.
Na kwa kuitikia wito wetu pia tumezungumza mengi hapa, lakini tunasema hapa ni nyumbani.
Nashukuru sana. Ni kweli.
Muda wote, wakati wote, kwa lolote pia tunakukaribisha.
Asante sana.
Sawa.
Asante sana.
Kispika tunakukaribisha pia. Hujaja na kispika leo afisa.
Leo haja nacho kispika, amekiacha leo. Kaona maendeleo mazuri kule.
Mambo mazuri. Si unaona na watu wengine wanafanya katika maeneo mbalimbali. Safi kabisa.
Kwa hiyo kaona haina haja ya nani.
Tunashukuru.
Kispika leo kilikuwa kina haja.
Kispika kimejibu.
Kispika kinaleta matokeo. Watu wanakichukulia kawaida, lakini kispika kina matokeo yake.
Sasa.
Kuna siku nimetoka kwenye kipindi hapa ilikuwa mwaka jana nafikiri. Natoka nje nikapokea simu. Yaani afisa elimu kweli? Unawezaje kusimama na spika mbele ya watu masokoni unaongea? Yaani mtu akifuatilia kama hakuelewi anasema huyu jamaa amechanganyikiwa nini huyu? Lakini katika elimu tunahitaji mchakato huu.
Ndio.
Yaani teaching is an art. Lakini hiyo art unaifanyia wapi?
Ndio.
Unajificha kufanya sanaa katika eneo la ufundishaji?
Sio kweli.
Si kweli. Jitokeze. Sisi walimu tumefundishwa mbinu hiyo. Tuhakikishe tunawafikia hadhira yetu waweze kutuelewa. Kwa hiyo nilifarijika kwanza, kumbe watu waliona, na bahati nzuri wengine ilitembea wakawa wananiuliza bwana iko hivi.
Ilitembea.
Unafanyaje fanyaje?
Nashukuru watu sasa wengi wameelewa na wengi wameichukua. Ni njia nzuri, very positive. Tusio tunapita mitaani huko kwa ajili ya vitu vingine, lakini kuna vitu vya msingi kama hivi vya elimu. Kwa hiyo niwashukuru sana CFM tena. Mlinifanya nikaenda hewani nikafahamika. Afisa elimu wangu wa mkoa Mr. Vincent Kayombo aliwaambia maafisa elimu kata wote wa mkoa, fanyeni.
Ndio maana kwamba nendeni na kispika hii.
Sasa mimi najiuliza Zu, akifanya Ahmed Ally yuko sawa, kafanya viselimu watu wanaona kama kachanganyikiwa.
Nendeni.
Umeona? Basi tunakushukuru sana.
Asante sana, niwashukuru pia.
Shukrani sana.
Shukrani.